Nilikuwa naenda live ikakatika. Chua! Ikakatika yenyewe. Wacha nikwambie. You hate me, you don't hate me, it's upon you. Because I know whole people can't love you unless kwani wewe ni nani upendwe na kila mtu? Kwani mimi ni Yesu? Hata Yesu wenyewe watu kuna wengi sana walikuwa against Yesu. Sasa mimi sasa nikiona watu wawili watatu wapumbavu wawili wanne wameni hate, that can change my life because I'm just Uncle Simeon. I'm still working as DCI. I'm still working as a real estate agent. I'm still working as a business manager. I'm still working as so many PA. Yani, I'm still working for, yani, that's nothing will change to me. Nothing will change from me. Nothing will change from me. I'm just yule yule, ni yule uncle, yule yule Uncle Simeon, ni yule yule. Na hapa duniani we have freedom of speech ambayo Raila Amolo Odinga alileta na alileta na iko na itatoka. Mimi mnanionanga tu kwa videos wachache sana nimesa meet. Like 4 people, not when 4, yani 4. Imagine mko 15,000, mko 14,000 subscribers, 13. Na nimesa meet tu mbili. One I met in Malindi, two I met in Malindi. One I met somewhere in Garissa. One I met in Mombasa. So that's why sometimes mimi nikuja niongee watu wanaanza kusikasika wasema oh, wewe mbona hutaki, mbona hutaki, mbona hutaki. Sasa hata sasa nikikuja nikiuliza, instead of coming with a stupid discussion online, discussion ambayo they are not even adding up, si tuambie mumefika wapi kutafuta Elvo, kutafuta Charles na Ibrahim. Si tumwambie hivyo. DCI Fred, umejaribu venye unaweza. Umejaribu venye unaweza. Na mimi nakwambia rudi kazi, ufanye kazi. Kama hamtapata Ibrahim and Charles, rudini kazi. Na mkae mkijua huyu Bravo mkimwacha, lazima, underline the word lazima, atarudi kwa uganga. Sasa ni haja gani nikuje hapa nianze kudanganya? Ni haja gani? Siwezi kuja hapa nianze kudanganya. Lazima atarudi kwa uganga. Take that to the nearest bank. We want to see. We want to see Charles and Ibrahim wakiwa sawa. Bravo wako quarantine. That's none of my business. Tunamchangia. I contribute for Bravo. Na nilisema kitambo that thing cannot happen. Wale walitoa pesa shikamo. Hebu ulizeni hiyo pesa amefanya kazi gani? Najua wengine wataanza kukasirika na mimi. Mtaanza kunidiscuss. This time mtu akinidiscuss kwa studio, kila mtu ako na Mungu yake. Kuna kupitia shida na kuna kitu inakufanyikia. Na kuna kupitia shida na unaenda kabisa unapotea. Umepitia shida na umebaki. Hujakufa wala hujakuwa kidnapped wala hujafrustratiwa.
Na tena kuna ingine unapitia na unapotea kabisa. I'm just trying to imagine. Yesterday I was not happy. Najua wengine wataanza kusema kwani ninakuhusu nini? Inanihusu kwa sababu mnalazimisha vitu hazieleweki, vitu ambavyo can't work, they're not adding up. Academic. That thing cannot happen. Hata kama mwanaume ako desperate kiasi gani, can't do that. But mimi nilikuwa najua. Unajua hata yale ilisemekana pale kwa ile live ni kitu ambayo ilikuwa plan. Sisi tutakuwa online na tutaongea ili watasikia, because nikikaa chini nikiuliza why were they coming online to divorce online, not even to divorce but then hawako wameoana. Must they bring this thing online? Malaika Norway, najua mimi sikufanyii kazi. I don't know unalipa pesa ngapi per month. Usicheze na wanaume. Mahali umefika, uko na pesa zako, funga biashara zako, ujenge manyumba zako, na kama uko dry spell unaweza tafuta mtu mmoja nena kutolea na unasonga. Lakini nikikaa chini niangalie why bringing this thing online. Hata nikikaa chini niujiulize, according to you mali uko una watch, kwa nini unadhani Sina Dave alikuwa na force Fred aoe Malaika? Can someone just tell me? Na kwa nini Pastor Joshua is forcing this thing like this? Can someone tell me that? Hapana. Unajua mimi wakati Fred alikuwa anapatana na Malaika, we were not aware na hatukuwa tunajua lolote. Mimi nilijua tu ile siku Malaika alianza kutusi Fred. Hiyo ndio siku nilijua. Because all along sionangi kama hizi vitu wanasema ni vitu serious. Ati mtu amekasirika kwa nini hii wedding imekuwa cancelled. Na hata sio yake. Ama hapa Fred kwa Malaika tulikuwa tunaenda kukuwa na oh, hey, ameweza nyamaza na hapo hata Mungu. Mimi nimechanganyikiwa. You people are grown up or mature. Can you mature up nyinyi? No. No, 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 no. Pack your materials and go home.